I think the birth of an innovation comes from a problem. And in Tanzania, there are two big problems that the business clubs through Fundación Paraguaya really tackle. One is, you can see through statistics from the World Bank in 2014 that 800,000 youth a year are entering the job force, but there are only 40,000 jobs for those 800,000 youth. The second part of the problem is around the education system and how the education system is developing students to participate in the economy that exists today in Tanzania, not in the future in 20 years. HDIF is a partnership between Palladium, an international consulting firm, and in our education portfolio, we partner with Newcastle University, who provides technical assistance to coach and advise our grantees like Fundación Paraguaya. When HDIF and Fundación Paraguaya partnered together, what I was most excited about was that Fundación Paraguaya had brought an idea from the global south, from Paraguay to the continent and into Tanzania, and tested the idea, adapting it and customizing it to make it fit the local context.
Estamos aliados con HDIF, con quienes estamos replicando los clubes de negocios en la ciudad de Iringa, en donde los chicos aprenden durante aproximadamente 8 meses de clases planificar, iniciar, desarrollar y cerrar un negocio específico cada año.
And the first year target was to work in 15 schools, but Fundación Paraguaya has been able to exceed that expectation and expand to 21 schools. And we're hoping by the end of the program, they'll have business clubs established in over 50 schools.
It's wonderful in such a way that it's not only meant to give the youth the entrepreneurial education, but it goes beyond that. It's aimed at empowering them in various social skills, which is lacking in the normal education curriculum. It's a unique program in a way that it doesn't discriminate. It carries all the youth from all the backgrounds without considering whether their religion, their tribes, their historical backgrounds. It combines them together. This creates this sense of unity and they feel so proud to be together, to work together.
Bidhaa zingine tunauzia hapa hapa shuleni kama vile sabuni tunauza hapa hapa shuleni kwa ajili ya kudekia vyoo vya shule, na kama kuna walimu, wanafunzi wanahitaji sabuni za kufulia nazo tunawauzia pia, na kama kuna mgeni mwingine kutoka mtaani labda ana uwezo wa kuchukua hizo bidhaa.
Kwa kweli, kusema kweli, mfumo huu ni mzuri kwa sababu unawajengea stadi wanafunzi wetu ambazo zitawawezesha kujitegemea hata baada ya kumaliza masomo yao. Na tukizingatia sasa hivi suala la ajira rasmi limekuwa ni shida. Vijana wengi wanamaliza shule hawawezi kuajiriwa, lakini kwa stadi hizi wanazozipata wanaweza kujiajiri na kupata kipato, lakini pia kuweza kujiendeleza wao wenyewe na familia zao pengine hapo baadaye.
It has shown to us how our students are creative, how the students can cooperate among themselves, how they can communicate, and even how someone can tolerate others' weaknesses.
Ni Naweza kubainisha maeneo ambayo wanafunzi naona wamebadilika. Kwanza, punctuality imebadilika sana yao, alafu confidence wamejenga sana saizi kujiamini, na vile vile kwanza wao binafsi wamefurahi kwa sababu wanaamini kwamba baada ya hapa hawahitaji tena kuwa wategemezi kwa wazazi wao baada ya kumaliza masomo. Kwa hiyo mitazamo wamebadilika.
Najisikia vizuri kwa sababu inanipa confidence, ujasiri wa kujiamini. Najiamini kwa sababu imeniweka jirani kabisa na wanafunzi wenzangu. Pili, inanipa confidence ya kuongea na walimu. Tatu, inanipa confidence inanipa ujuzi wa kutengeneza, wa kuproduce vitu, na inanipa ujuzi wa kijasiriamali mtaani.
Business Club imenisaidia kuchange mambo mengi sana. Kwanza imenifanya niwe na confidence, like now naweza kuongea mbele za watu. Pia Business Club imenifanya niwe na cooperation na watu tofauti tofauti. Hata katika masomo yangu pia inanisaidia. Pia katika familia yangu imeweza kunisaidia kusave kwamba now naweza kupata, napewa pesa fulani alafu naweka na akiba.
The people, as well as the educators and the students, already appreciate that they need these skills and to be able to live happy and productive lives. And so I see it fitting in. What they need, though, is the solution. And so when I said that innovation starts with a problem, but it doesn't happen until you have an idea that's going someplace. And so what I like about the business clubs with Fundación Paraguaya is it's a very simple idea, but it empowered me to do something a little bit different. And I can see that simple idea being reintegrated into the curriculum of secondary schools and scaling up through the government system.